Hello, how are you my people? You have entered in the new house. Sasa mkakue mkazae mayai. Mkazae mayai ya kutosha eh. Mumeingia mu new house. This is new house. This is not a cage again, but a new house. Oh, good morning my people. I greet you all in the name of God. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitazungumzia kuhusu vifaranga hivi vya kuku wa chotara aina ya Sasso wenye umri wa mwezi mmoja. Hawa bwana wametimiza mwezi mmoja na siku 5 na tayari wameshapata ndui. Hawa unavyowaona hivi wana mwezi mmoja na siku 4, I mean. Siku 4 na tayari wameshapata chanjo ya ndui na nimeshawatoa kwenye keji tayari, nimewaleta kwenye nyumba yao. Hili ni banda la kisasa. Unaona kinyesi kinashuka chini, na pale chini nimeweka maranda kidogo ili kinyesi kishuke chini kabisa, kichanganyike na yale maranda, ije kuwa rahisi kukisafisha, kwa sababu hapa sitasafisha leo wala kesho. Uzuri wa mabanda haya ya kisasa kidogo, at least yani loko, lakini sio ile loko sana, yanasaidia sana haya kwa sababu kinyesi kinajitenga kabisa na kuku. Na hapa nimewekea chombo cha chakula. Chombo hiki nimetengeneza cha mbao kirefu ambacho kitakuja mpaka huku, ili kwamba niweze kutoa hivi vingine hivi nivirudishe kwa ajili ya vifaranga vingine. Kwa hiyo wao wataendelea kula kwa kutumia hiki kifaa hiki ambacho unaona wanakula wameingia humo ndani, lakini nitakipunguza ili wasiweze kuingia, na ninaamini huko mbele hawataingia sababu watakuwa. Karibuni sana. Na chanjo ya kwanza niliyoanza nayo siku ya kwanza baada ya kupokea ilikuwa ni Newcastle. Wiki ya pili nikaja nikawapa Gumboro. Wiki ya tatu nikaja nikawapa Newcastle. Wiki ya nne pia tena nikaja nikawapa Gumboro, na baada ya Gumboro nikawapa ndui. Kwa hiyo hapa wameshakamilika kwa habari ya chanjo. Tutakutana tena kwenye chanjo baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu ndio nitawapa tena chanjo ya Newcastle, na baada ya siku 7 tena nitawapa Gumboro. Lakini hapa kwa sasa kilichobaki ni chakula tu na usafi. Kwa hiyo ninakuhamasisha, na hapa ni zero death. Hivi vifaranga nimepokea 102 na mpaka sasa pia wako 103 na mpaka sasa pia wako 103. Hakijaweza kupotea kifaranga hata kimoja. Hawa ni chotara aina ya Sasso. Lakini baada ya muda mfupi nitakuwa na chotara Kroiler. Hao ndo ninawasubiri, na ndio maana hawa sasa nimewahamishia kwenye hii banda lao rasmi, ili kwamba ile keji niiandae kwa ajili ya vifaranga wanaokuja Kroiler, ambao wao watatakiwa kukaa kwenye keji kwa muda wa mwezi mmoja pia, nao nitawahamishia kwenye chumba chao ambacho tayari nimewaandaa. Hao wako 100, lakini wanaotarajiwa kupokelewa ni wako 200 Kroiler. Na ni rahisi sana kucontrol death, ni rahisi sana kwa sababu ni usafi na kuzingatia elimu ambayo wataalamu wetu waliotutangulia wanaitoa. Ukizingatia tu ile elimu hakuna tatizo, wanaenda vizuri sana.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kufuga kuku wa chotara, lakini namtukuza Mungu kwa sababu sijawahi kupata death. Hakijafa kifaranga hata kimoja. Na nyinyi nawahamasisha kutokukata tamaa na kufuatilia taaluma au elimu ile ambayo inatolewa na wanataaluma waliobobea katika ufugaji wa hawa kuku. Ukifuatilia zile chanjo zao kwa ratiba zao, kuku hawatakusumbua. Na mimi naendelea kumwomba Mungu aendelee kuwatunza hawa waweze kuwa vizuri zaidi, na pengine baadaye nione na mimi matunda yake. Lakini kinyume na hapo, watakufa kama hufuatilii chanjo, wataondoka wote. Hawa kama nilivyosema awali ni 100, lakini wale ambao wanatarajiwa kupokelewa ni 200 broiler. Nataka nifuge breed zote mbili ili niweze kujifunza. Nafanya research pia niweze kujifunza kuku hawa Sasso na broiler, wepi ni wazuri, wepi wana manufaa zaidi, wapi wanazaa zaidi. Na haya wanayosema kwamba broiler ndo wanakula sana, wengine wanasema Sasso ndo wanakula sana. Nataka nijue ukweli ni upi hapo. Neni nikishajua basi nitafanya maamuzi kama nitaenda na wote wote au nitaenda na broiler au na Sasso, basi nitaamua. Lakini mpaka sasa naona kwa Sasso nimesha master, nimeshapata kabisa uzoefu, kwa sababu nimeweza kuwafuga hawa toka nimewapokea mpaka sasa na hakuna kifaranga kilichokufa. Kwa hiyo nakuhamasisha na wewe pia ndugu yangu, kama unavyoona jengo ni kubwa, chumba kina hewa ya kutosha, mwanga wa kutosha, na hawa sasa wanakula asubuhi mpaka jioni, usiku hawali, kwa sababu tayari wameshatimiza mwezi mmoja na wiki moja, lakini nawapa chakula bila kuwapimia. Wakishatimiza miezi 2, wakishatimiza wiki 2, yani mwezi mmoja na wiki 2, nitaanza kuwapimia kwamba kwa siku watakuwa wanakula kiasi gani. Lakini mpaka sasa ninawapa tu chakula, wakimaliza na waongeza, wakimaliza akipungua na waongeza. Hivi unavyoona wamekula, wameshiba, wamepumzika. Wengine wanadonoa donoa, lakini wakikumbuka chakula wanakuja kula. Asante kwa kunisikiliza. Karibu katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe kujifunze zaidi kuhusu kuku, ufugaji wa kuku wa chotara hasa vifaranga bila vifo. Inawezekana. Asante, usisahau kusubscribe, kushare pia na wengine. Bye.